Hatimaye teknolojia ya ndege zisizo na rubani ambazo zitatumika kupeleka misaada visiwani na sehemu ambazo zimekuwa ni changamoto kufikika kirahisi imeonekana kulibeba zaidi shirika la posta nchini. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa teknolojia hii iliyodhaminiwa na Benki ya Dunia kwa kushindanisha makampuni matano ili kupata atakayefanya shughuli za usafirishaji bidhaa mwakani imeonyesha njia. Hassan Mwang'ombe, yeye ni meneja mkuu shirika la posta nchini.
Mimi kwa jina ni Hassan Mwang'ombe, ni Posta Master mkuu wa shirika la Posta Tanzania, na tuko hapa Mwanza kwa ajili ya kazi kubwa ambayo tunaita Lake Victoria Challenge, kwa maana kwamba kuweza kufikia maeneo ambayo hayajafikiwa au yanafikiwa lakini kwa shida. Kwa tupo kuangalia teknolojia jinsi ambavyo inaweza ikasaidia Watanzania. Sisi kama Posta na kama msafirishaji mkuu wa bidhaa mbalimbali hapa nchini, hii teknolojia tumeiona ni nzuri kwa sababu badala ya kumfikia mteja au kumfikia mwananchi kwa siku 3 au siku 4 au siku 5, lakini kwa sasa tutakuwa na uwezo kama tutafikia makubaliano na hawa wenye hizi teknolojia, itakuchukua sasa masaa machache tu kwamba mtu ametuma mzigo wake, baada ya masaa 4 5 basi mzigo unaweza ukawa unafika Sengerema, unafika huko ndani ya ziwa kwenye visiwa mbalimbali, itakuwa inafika. Kwa kweli tunaona kwamba hii ni teknolojia nzuri na ni teknolojia iliyokuja kwa wakati, ni teknolojia ambayo tunaamini kabisa kama tutaitumia basi itakuwa inatatua changamoto nyingi sana za usafirishaji hasa katika huu mkoa wa Mwanza na hasa katika maeneo ya maziwa hapo ndani, vile visiwa vilivyoko ndani ya ziwa Victoria.
Tunachotaka kufanya ni kwamba tualike sasa mwezi wa sita, mwezi ujao, inaweza kati ya mwezi wa sita, kati ya mwezi wa sita na mwezi wa nane mwezi ujao, tutatoa tangazo ulimwenguni kote kuonyesha kwamba tunataka ndege ambayo inaweza kubeba kilo 45. Inawezekana, haiwezekani? Na nani yuko tayari kufanya? Sasa katika hilo tunashirikiana na taasisi zote. Mkoa wa Mwanza ndio wageni wetu. Kwa tunashirikiana na MSD, tunashirikiana na Posta. Posta wenyewe wanasema wana barua za kupeleka, pia itawasaidia kwenye vijiji. Lakini zaidi zaidi tunataka vitu viwili muhimu ambavyo tunataka kufanya. Moja, njia gani tunatatua changamoto za kufikisha bidhaa zetu kwa wananchi, madawa, au jinsi gani tunaweza tukapeleka barua kwa hao wananchi walioko kwenye vijiji milimani.
Haya ni matunda ya ushawishi na jitihada za mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa niaba ya serikali, lakini Benki ya Dunia pamoja na UNICEF katika mpango huu wa ndege zisizokuwa na rubani, ambapo huduma kama upelekwaji dawa katika baadhi ya vituo vya afya ambavyo vipo nje ya mji pamoja na huduma nyinginezo za kijamii kama hizo za usafirishaji vifurushi na hata ule mpango wa anwani za makazi sasa kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Mhandisi Atashasta Nditiye ni naibu waziri wa mawasiliano na uchukuzi. Yeye anaupongeza mpango huu, huku mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akibainisha kuwa tukio hili ni la kwanza Afrika.
Na hii ni teknolojia kwa kweli kabisa kwa Afrika ni teknolojia mpya, na ninafurahi sana kwamba kwa maeneo ya ukanda wa maziwa makuu imeanzia hapa Tanzania na eneo hili la Mwanza. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa kwa ubunifu mkubwa sana aliofanya kuhusu zoezi hili. Lakini vile vile yeye amekwisha anza. Kuna drones ambazo zinasafirisha dawa kutoka hapa Mwanza kupeleka visiwa vya Ukerewe na zinatoa kule labda damu kwa ajili ya kuja kupata vipimo, inakuja mpaka Bugando na kadhalika. Wameshaanza. Haya maonyesho ni muhimu sana. Yanatuonyesha jinsi ambavyo teknolojia sasa ya civil aviation inavyoendelea kukua. Na bahati nzuri niko na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya anga ambaye kwa kweli kabisa anao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba taratibu na usalama vinazingatiwa katika kuhakikisha kwamba hizi ndege zinatoa.
Ni teknolojia mpya kidunia, lakini sisi Mwanza tumepata bahati, lakini hii ni kwa jina la nchi yetu Tanzania kwamba tuna champion teknolojia hii ya drone kwamba tuwe hub, na sio hub tu ya Tanzania, hub ya Afrika Mashariki na Kati na hata Afrika nzima, kwa sababu hiki tunachokifanya leo hapa hakijafanyika Afrika, ndio kwa mara ya kwanza kinafanyika. Na mwaka kesho lile tukio la Lake Victoria Challenge litakuwa ni kubwa sana na litakuwa tukio la kidunia.
Tanzania ni moja kati ya nchi nufaika Afrika ambapo teknolojia hii inakuwa msaada mkubwa kwa jamii, lakini pia hupunguza gharama za uchukuzi. Mashindano hayo ya majaribio ya ndege zisizo na rubani yamefanyika kwa siku 3 katika eneo la Malaika jijini Mwanza.
Siku ya tatu kambi hapa katika ukumbi wa Malaika, tukiwa tunafunga maonyesho ya urushaji wa ndege zisizokuwa na rubani hapa mkoani Mwanza ambazo zitasaidia kuweza kupeleka huduma za kijamii na hasa madawa na vitu vinginevyo katika maeneo ambayo hayafikiki kirahisi na hasa katika maeneo ya visiwa. Tumeona hapa wamezungumza wazungumzaji, lakini pia tulishuhudia kwa siku ya kwanza wakionyesha majaribio yale ya zile ndege ambazo zimekuwa hazina rubani. Ndege hizi zina uwezo wa kuruka kwa takriban kilomita 100 kutoka sehemu iliyopo mpaka sehemu ya pili. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba huduma za kijamii zote pamoja na kwamba ni dawa, lakini hata mahitaji mengine ya kawaida ambayo yatakuwa na ulazima wa kufika sehemu zile zisizofikika basi yatafika huko. Mimi ni Edmond Luta, Barmedastv.